خلق التربة يوم السبت، وخلق فيها الجبال يوم الأحد، وخلق الشجر يوم الاثنين، وخلق المكروه يوم الثلاثاء، وخلق النور يوم الأربعاء، وبث فيها الدواب يوم الخميس، وخلق آدم عليه السلام بعد العصر من يوم الجمعة في آخر ساعة وفي آخر الخلق فيما بين العصر إلى الليل. والله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له في كل شيء آية تدل على أنه الواحد. وأشهد أن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المؤمنين، فأوصي نفسي وإياكم بالتقوى الله. التقوى ها هنا، التقوى ها هنا، التقوى ها هنا، كما قال عليه الصلاة والسلام. وبعد، واعلموا أمة محمد صلى الله عليه وسلم أن الدنيا متاع وأن الآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitamka shahada mbili na kuzitaka ziada na rehma na amani zimwendee mbora wa viumbe Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, isikome kwake peke yake, uendee maswahaba zake na watu wa nyumbani mwake na Waislamu wote ambao watafata tabia yake, watafata mwenendo wake, watafata sunna zake, na sisi tukiwemo mpaka siku ya Kiyama. Allahumma amin, amin, amin ya rabbal alamin. Fa usi nafsi wa iyyakum bittaqwa Allah. Ndugu zangu katika imani, naanza kuhusia nafsi yangu mimi mbele wa kwanza, baadaye nageuza hiyo husia kwa nyinyi ambao mnanisikiliza. Sote tushikamane, tusaidiane kwa ajili ya kumwogopa Mungu wetu, kwa sababu wale Allah kiukweli wale watakuwa wanareisire fi dunya wal akhirah. Ndugu zangu katika imani, hutuba yetu ya leo kwa kweli ilifale tuzungumzie hata kwa uchache biografi ya umbora wa viumbe. Ukasikia mbora wa viumbe, maana yeye ni mbora kuliko hata arsh, kuliko hata janna, kuliko hata jahannam. Ukisikia mtu anafasiria kuwa baada ya Mwenyezi Mungu ni mtume, hajakosea ndugu zangu. Ilifale tuzungumzie, lakini najua mashehe wataizungumzia kwa upana zaidi ama wameshazungumzia. Lakini khutba yetu ya leo tumeendea qissatun adhima wa hiya aidan qissatun sahiha. Tumeendea kisa kibora kikubwa zaidi, kwa sababu ndugu zangu katika imani, Qur'ani yetu ambao ni kitabu chetu, ukubwa wake wote huo muna mambo matano tu. Qur'ani nzima 114 sura 6232 verse, mambo matano tu ndio resume ya Qur'ani. Muna ayatu tauhid ndani ya kitabu Qur'ani, muna aya ya tauhidi, aya ambayo inaonyesha wazi kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, wa huwa mustahiqu lilibada, na yeye ndio anastahili kuabudiwa. Wenyewe wanasoma Qur'ani na waza wanapambana na hizi maaya ndani. Muna ayatu tabshir ndani ya Qur'ani, muna aya ambayo Mwenyezi Mungu ametoa bishara njema, ametoa habari njema kwa wale waaminifu ambao wanamwabudu usiku na mchana kwa shida na raha, anna lahum min Allahi fadlan kabira, kwa ibada ambao wanafanya wanaandaliwa malipo makubwa mbele ya Allah. Muna ayatul indhar ndani ya Qur'ani, muna aya ambayo Mwenyezi Mungu amekemea, muna aya ambayo Mwenyezi Mungu amewakemea wale ambao wanafanya maovu, wale makafiri ambao wanamuasi, kuwa waache hiyo tabia ya kumuasi, watubu, kwa sababu kuna adhabu kali ambayo inawachunga kama hawakuacha maasi. Muna ayatu dua ndani ya Qur'ani, ndugu zangu, muna aya ambayo Mwenyezi Mungu ametufunza namna ya kumuomba. Ndio maana utakuta wakina rabbana atina fid dunya hasana Rabbi zidni ilma. Afdalu dua duaul Quran, dua bora zaidi ni dua ambayo iko ndani ya Qur'ani, baadaye dua ambayo kafundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baadaye dua ambayo mtu yeye anajichungia. Na jambo la mwisho la tano ambalo zinapatikana ndani ya Qur'ani, muna ayatul qasas, muna aya ambao Mwenyezi Mungu ametueleza visa, histoire. Ndio maana kupitia zile maaya leo tunajua habari ya Dhulqarnain, tunajua habari ya Luqman al-Hakim, tunajua habari ya Musa na Khidri. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi huwa napendelea sana hiyo jambo ya tano, hiyo histori, kisa. Ndio nimeandaa kisa kizuri sana, na hii kisa kabla sijaanza, kwanza inapatikana katika kitabu inaitwa Dalailun Nubuwa. Mwenye kuna kitabu aende akipekua atakuta hii kisa ndani. Na hii kisa imetokea wakati wa Imamu Nawawi rahimahullah ta'ala. Imamu Nawawi ni mwanachuoni wa zamani. Yasemekana huyo imamu amekufa shaste, amekufa selibatele, wengine wanasema hivyo, hakuwahi kuoa. Asema kwa sababu alikosa muda, alibobea sana kutafuta ilmu Imamu Nawawi na kutunga vitabu mbalimbali ambao leo tunasomeshwa katika madarisi yetu. Hiyo huyo imamu inasemekana alikuwa halali kitandani, akisikia usingizi anasegemea kumir, anasegemea kuukuta ili usingizi isimpite muda mrefu. Mara alikuwa anastuka, mara moja anaanza ibada. Sasa inasemekana kana fi waqtihi rajulun taqiyun miskin, wakati wake kulikuwa mtu mmoja ambao alikuwa kwanza maskini kisha mcha Mungu. Maskini na ucha Mungu, ile vitu mbili haviwezi kuwa fasi moja, ilikuwa ni mtihani kwake. Huyo mzee, huyo mcha Mungu, alhamdulillah amebahatika kuoa wanawake wane. Mwenzetu ameeleza sunna Sheikh. Acha mimi na wewe tuko naogopa kuongeza mke wa pili, eti nikipima mke wangu ataniua, nikipima mke wangu atafanya hivi. Unaogopa Mungu kuliko kuogopa, unaogopa mwanamke kuliko kumwogopa Mwenyezi Mungu. Hali ya kuwa sa utafariki, sa utafariki ndugu zangu. Ile uzinifu ambao unafanya na umeshaoa, hali ya kujua kuwa ni dhambi kubwa zaidi. Zinaa ya célibataire na marié iko sawa sawa. Wewe umeshaoa, ukifanya uzinifu adhabu yako ni kali sana. Si unaogopa mke wako, uko tayari kufanya uzinifu nje. Subiri sasa utakufa, sasa utapata adhabu kaburini. Huyo mke ambaye ulikuwa muogopa, ndugu zangu, atakuwa shaolewa deja. Atakuwa mambo yake hana habari, unateseka na adhabu kwa hiyo zina. Kwa hivyo ndugu yetu huyo amebahatika yeye kuoa wanawake wane, alikuwa na watoto 18, jizuiza mfano. Sasa inasemekana alikuwa hana kazi, maskini wa Mungu, lakini alikuwa mcha Mungu huyo mtu. Baadaye shida ikazidi, umaskini ukazidi, akaomba dua, wapi ajibiwe. Mwisho shaitani ni nafsi yake vikamshawishi aende ajiue. Akaenda kisiri bila kuambia mtu, akitafuta mlima mrefu ile wakati, akipanda juu akaangalia chini, akaona hapa nikijitupa hapa wallahi nakufa mara moja. Basi akapanda kwa mlima, akaenda kuchonga mlima, akafunga macho, asema ajitupe tu. Akisikia kiumbe fulani kinamkamata nyuma, kinamwambia shia asijitupe. Ule mzee mcha Mungu akafungua macho na akastuka, akamuuliza anta mani, wewe ni nani ambaye unanizuia kujiua? Ule mtu akamwambia, unataka unijue mimi? Mimi naitwa Qabidul Arwah, muyattimul banina wal banat, almaruf malakul maut. Anasema mimi ndio nasababishaka watu watolewe nafsi wakufe. Mimi ndio naachaka watoto wabaki mayatima na wanawake wakiwa veve wajane. Almaruf naitwa malakul maut. Cha Mungu akastuka, malakul maut tena? Malakul maut akamwambia, usijali, usiwe na woga, unataka kujiua sasa hauji kufa bila kuniona mimi, sikuja hapa kwa nia ya kukuua. Akamzongeza nyuma, akamwambia nimetumwa na Allah ambao ni mjuzi wa siri na wazi, nikuulize kwa nini wewe mcha Mungu unataka kujiua? Mcha Mungu akamwambia malakul mauti, kabisa kweli Allah ni mjuzi wa siri na wazi, maisha yako ngumu, nina watoto 18, wanawake wane, nina familia kubwa, lakini namna kuwalisha kuwavisha inakuwa ngumu, ndio nimeamua acha nijiue, niende nikapumzike yangu, hii charge ya watoto wanawake ilitokee.
Malakul Maut akamwambia mzee, unajua nini? Makaburini kule ce n'est pas n'importe qui anapumzikaka huko. Haiko kila mtu akikufa ndio anapumzika. La, wenyewe wanapumzika huko ni wale ambao walimwogopa Allah kikweli, ndio wanapofariki wanapumzika. Lakini wenye kujiua, wenye kufanya maasi bila tauba, wale ndio wanaenda kuangamia zaidi. Kwa hivyo Allah amenituma nikwambie mambo ambayo ukifanya utapata mali leo leo. Kweli niambie Malakul Maut. Akamwambia kuna village hapa karibu, kule village kuna binti wa mfalme ameshagonjwa miaka mingi sana, ameshatunzwa lakini haponi. Kwa hivyo Allah amekadiria yake wewe ndio utamponya, kupitia kumponya kwako utapata mali. Sasa ameambia ni kutumia aina 7 ya majani. Katika kitabu ndugu zangu habakudetermine ni majani gani gani gani, imezungumzwa tu aina 7 ya majani. Malakul Maut akamchumia. Baada ya kumchumia akampa mcha Mungu, akaenda mbio mbio kwa village. Alipofika hapo, kama kawaida, maraisi wafalme wanakuwa na ulinzi sana, wanachungwa sana. Akakuta walinzi pale wakaanza kumsumbua. Mwisho mfalme akasikia, akawaambia mumwache aingie. Alipoingia ndani, ndugu zangu katika imani, mfalme akamuuliza, ni kweli kabisa huko siri utaponya binti yangu? Asema kwa uwezo wa Allah atapona. Mfalme akamwambia, nimeshakuwa na hasira muda mrefu, kila mtu anasemaka atamponya, lakini mwisho wapi? Sasa kama hukumponya na kuua. Asema hamna shida. Cha Mungu alikuwa na yakini, si Malakul Maut amemwambia. Akamwambia hamna shida. Kisha naye akauliza, ikifikia sasa anapona, zawadi yangu itakuwa gani? Yule mfalme akamwambia, ukimponyesha mtoto wangu, mimi zawadi yangu ni ile ile. Nimeshaidia mwenyewe ataweza kumponya binti yangu, mali yangu yote na divise par deux. Sehemu moja nampatia na nyingine nabakia nayo. Kweli mbio mbio akaagiza kino, akatwanga muda alimuelekeza, kisha inasemekana maji ile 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 ile, baada ya kuchuya maji kidogo akakunyishwa binti, na nyingine ikachangikana kwa maji ya kukoga pale pale. Kwa uwezo wa Allah binti akipona. Alipopona ndugu zangu, akakuya kuyambilia babake, wakifurahi, familia ikalia kilio cha furaha. Baadaye mfalme akasema, chose promise chose faite, leteni mali zangu. Mali zake zote, mangamia, sijue mangombe, sijue mambuzi, maoro, madiama zote, kila fungu akadivise par deux. Baada dhalika, ndugu zangu katika imani, mcha Mungu pale pale akageuka tajiri wa maajabu. Huyo ndio Allah, huyo ndio Allah ndugu zangu, ambao tunamshakia, iko tayari msekonde, hata sekonde mchersi abadilishe maisha yetu. Shida sisi tunamshakia, na ukishamshakia Allah anakuachaka. Kwa nini tunashaka? Uwezo wake tunaona usiku na mchana ndugu zangu. Basi mcha Mungu akageuka tajiri, akabeba zile mali yake zote akaenda nao nyumbani. Alipofika huko, kila mke wake akamuzia parcele, kila mtoto akamuzia parcele, akaanza business, mali ikaongezeka, mcha Mungu ibada ikapunguka. Si kama kawaida, matajiri wengi, baadhi sio wote, tunajua yeye wacha Mungu, matajiri wengi akiwa na pesa sana, kalkile ya pesa inakuwa mkicho, ibada inapungukaka. Wengi wanabaki ni sala 5 tu, wenda hata Qur'an mtu alihifadhi yako mtoto hafanyi tena muraja, wenda dhikri za asubuhi na jioni wengi hawafanyake. Nikalikile vipi pesa itaongezeka. Sasa yule mcha Mungu naye pesa ikamkolea, akasababu ibada ikapunguka, mwisho mali ikakuwa mingi. Ndugu zangu katika imani, akaamua tena ende aiache kubanki ile wakati, akaaga rafiki yake moja tu, alafu akabeba mangamia akaenda. Katikati ya njia akakuta mzee mmoja yuko na himbe nyeupe pe, mavazi meupe, yuko na huti kikongo. Mzee akamwambia, akamfanyia hivi, tela tele mawana stop evula. Ule mcha Mungu juu ya ngamia akamwambia mzee, niko na haraka kuenda kuacha mali, niambie shida yako, unataka nini? Ule mzee akamwambia, baba, shushuke kwanza. Asema hapana, nitachelewa huko, niambie, niko na mali hapa, chochote utapenda nitakupa. Ule mzee akamwambia, niko sawa, unasababu haraka, haiko wewe ndio unataka kujiuaga fasi fulani. Mcha Mungu si akili kamrudia, ilikuwa ni secret, alikuwa anambia mtu. Sasa njoo mimi kiumbe fulani kakia kuwampeshe. Sasa ndio ule kiumbe alikwambia yeye ni nani? Akasema yule kiumbe ameniambia yeye ni Malakul Maut. Akasema huyo Malakul Maut ule njoo mimi. Ile wakati muda wako ulikuwa enea, hivi sasa muda wako unaenea. Mzee akachanganyikiwa. Sikia majibu yake. Mcha Mungu akasahau raha ya pesa ikamsababisha kuomba hata muda wa kufanya tauba ya deraka.
Yeye akaomba nini? Malakul mauti, uniache kwa nifikishe hata mali yangu, bado utaniua. Akasababu kufanya raka mbili, mwingine wenzako wanafanyaka. Hiyo ni bahati moja ya dhahabu. Malakul mauti unaongea na Sheikh, utatoa shahada, utafuata raka mbili, lakini yeye akasababu juu ya pesa, ndugu zangu. Mwisho yeye mkudiskite, yeye mkombe malakul mauti, niachie muda nikaache mali yangu. Malakul mauti akamsomea aya, fa idha jaa ajaluhum la yastaqdimuna saa wala yastakhirun ila wala yastakhirun. Muda wa kifo unapofika, Mwenyezi Mungu haongezake sekunde wala punguzake sekunde. Pale pale akatoa nafsi ya mcha Mungu, akakufa huku akiangukia ngamia yake. Wapita na njia wakakuja, ndugu zangu, wakachukua zile mali wakamzika mcha Mungu karibu pale, familia huku baba haonekani, siku inapita dejur haona ransenema, mwisho wakafanya kilio, ndugu zangu. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala waqasasu alqasasa la'allahum yatafakkarun, huku akimwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa na tabia kuwazungumzia Waislamu visa, la'allahum yatafakkarun, ili wapate kutoa funzo iliyomo ndani ya kisa. Ndugu zangu katika imani, unaposikia kisa yote ya mcha Mungu, sio tu ya kuburudisha masikio wala ya kufurahisha moyo, la, vizia kama funzo gani iko ndani ya kisa, vizia ka leso morale gani iko ndani ya kisa. Kulikuwa wakati ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaita maswahaba zake, anawafasiria kisa cha mcha Mungu wa zamani, mwisho anawatolea funzo, kisha anawaambia unaona mcha Mungu amefaulu juu ya hivi hivi, ikakupata mtihani na udi kazi ufaulu. Unaona mwingine ameshue kwa sababu ya hivi hivi hivi, na wewe ikakupata mtihani udikaze ushishue. Sasa kisa yetu hiki kina mafunzo mengi, tukasema tuanze kuchambua funzo moja baada ya nyingine, kiama itatukuta hapa. Tuchukue funzo mbili tu, baadaye tutoke na resume ya khutba. Funzo ya kwanza katika hii kisa, tunafunzwa kuwa kila Muislamu, kila mwanadamu ameumbiwa mitihani yake. Kila mwanadamu ameumbiwa nini? Mitihani yake. Olinga olinga te, maadamu mwanadamu wewe usubiri mtihani. Hata kama unafanyaka ibada hali gani, wewe mtihani haitakuepuka. Hata kama uko mcha Mungu sawa mzee, wewe mtihani haitakukwepa. Na mtihani wangu sio wako. Kila mtu kuna namna ambayo Mwenyezi Mungu anampatia mtihani. Mtihani maana yake my private. Mtihani maana yake majaribu. Kila mtu ana faso ambayo Allah anajaribu yake imani yake. Ndio maana utakuta kuna wale ambao Allah hujaribu imani yao kwa kuwaima watoto. Ameshaoa mwaka miaka hana mtoto. Ni jaribu kutoka kwa Allah. Ala anatizama wataipokea je hiyo mtihani? Watakufuru kwa maneno, wataritadi, wataenda kwa nyumba maombi, ama watajua kama ni kadra kutoka kwa Allah. Kuna wengine alhamdulillah wamepata watoto lakini wote wafie fie fie fie. Sasa bwana kumbe alikuwa penda bamchangii bagarso kidogo na bafie kidogo, lakini apate bafie tu. Ni mtihani kutoka kwako. Allah anataka aone, je, utamsumbua mke wako au utajua hivyo ndio Mungu amepanga? Kuna wengine ndugu zangu ujaribiwe imani yao kwa kukosa kazi. Wengi tu hapo. Ameshaisha masomo, anataka kazi ambayo inaendana na masomo yake, wapi apate? Na akiipata iko na masharti za mingi. Sote banamwambia ukipenda utumike hii kazi ya $10,000 uritaji, wache Uislamu. Unasemaje wewe kijana? Upate ile opportunity ya 10,000 bal, condition wache tu Uislamu. Utabakia Muislamu au utaritadi? Balil insanu ala nafsihi basira. Kila mtu anajibu, lakini wengi hapa tutaacha Uislamu juu ya kazi. Subhanallah. Wengine ndugu zangu wako na kazi alhamdulillah, lakini kazi inaisha tu pa inakatika, bado mfukuza mkazi, kazi ya halali inaisha tu, ni mtihani. Allah anataka aone utaipokea je, utasubiri ama utaropoka na maneno. Wengine ndugu zangu, Allah hujaribu imani yao kwa kuletea vifo kila mara katika mafamilia, wengine kwa kuletea magonjwa mbalimbali, wengine kwa umaskini, wengine kwa kupungukiwa na mali, wengine mtihani wao kwa watoto, watoto wakusikie mtihani, usichoke kuwalingania, wengine mtihani wao kwa wanawake, wengine mtihani kwa wanaume pia. Kila mmoja wetu hapa anajua mtihani ambao yuko nayo. Funzo ya kwanza, kila mwanadamu ameandikiwa mtihani yake. Na kwa nini Mwenyezi Mungu atuletee mtihani? Anataka nini kwa kutuletea mtihani? Allah amejibu katika suratul Ankabut. Allah amesema ba'd a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Alif lam mim. Je, Mwanadamu anazania kuwa ayutraku, ataachwa bure tu, ayaqulu, ajiambie amanna, eh bwana, mimi niko na imani bwana, eh bwana, mimi ni mcha Mungu, wa hum la yuftanun, bila kuletewa mtihani. Swali Mungu anatuuliza, tuko wanadamu tunazania tuache bure tu, tujiite sasa tuko Waislamu wa kweli, tuko wacha Mungu bila mtihani. Hasha wakala, haiwezekani. Maadamu kuna mwanadamu, subiri mtihani pembeni yako. Kisha Allah akasema walaqad fatanna alladhina min qablihim. Hii mtihani msidhanie namionea, msidhanie maana mimi simipende. Hata wale ambao walikuwa mbele yenu mitume wacha Mungu, maswahaba zao walipata mtihani. Kisha akasema fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Baada ya mtihani ndio Allah anajua kumbe yuko na imani ya kweli na huyu kuna imani ya bongo, huyu kuna imani ya degree fulani na huyu kuna imani degree fulani. Donc objectif ya mtihani, Allah angalie, je, imani yako ni ya kweli? Sote hapa tunajiita Uislamu tuko na imani. Je, unapopata mtihani imani yako inabakia vile vile ama unakengeuka? Ndugu zangu katika imani, kuna Waislamu wengine ambao tunazaniaka, hii ni confusion napenda nitoe kwa kila mtu, kuwa mtihani inastahili kumpata huyu mtu mwenyewe hasa lake kafiri, Mkristo, hafungake, huyo utapata mtihani. Lakini mwenyewe kuna sali, anafunga, anatoa, astahili kupata mtihani. La sivyo, hata kama unafanyaka ibada kila siku, hata kama humwasi Allah hata kwa sekunde, mtihani itakupata tu. Eh bwana, kuna wacha Mungu kushinda mitume. Sisi wote hapa hakuna mcha Mungu kushinda mitume. Sikia mtume amesema nini? Mtume amesema al-anbiya hum ashaddu an-nasi bala. Mitume ndio wanadamu wa kwanza kupata mitihani mizito, mitihani migumu, mitihani mara kwa mara. Maisha ya mitume ilikuwa mitihani, mwanzo mpaka kufa ni mitihani tu. Utasema walikuwa wafanya ibada, walikuwa watu hawafanyi dhikri, walikuwa wako wacha Mungu, walikuwa na takwa, lakini walipata mtihani. Sasa ndugu zangu, kuna wengine Waislamu ndio wana exaggerate sasa. Akipata majaribu tu mtihani kidogo basi utasikia maneno mabaya yanatoka mkinywa. Vraiment Dieu n'existe pas. Uislamu haiko dini. Hii kuomba tu niko naomba Mungu anijibie. Mungu yuko na upendeleo. Mungu anipende. La, sio sasa Mungu akupende. Kwanza acha nikwambie leo, ukiona unapata mitihani sana, ndio unapendwa na Allah kuliko wenyewe wana mtihani. Sio maneno yangu, maneno ya Nabii Muhammad. Mtume amesema hivi, inna Allah idha ahabba al-abd ibtalaha. Hakika na kazia Mwenyezi Mungu anapompenda mtu ibtalaha, anamletea mtihani. Sasa vidhirike, ukipata mtihani Mungu anakupenda, njoo hakuchukie. Sisi hatujuake. Tulikuwa najua, tulikuwa nafaa deux jours upate mtihani, unaomba yalla nipatie mtihani juu nipende. Sasa ndugu zangu, ndio maana mtume wetu Muhammad kila mara alikuwa anaambia maswahaba zake, ajaban li amri almu'min, mimi naona majana, maona maajabu, nashangazwa na mambo ya uaminifu. Inna amrahu kullahu khair, mwaminifu wa kweli mambo yake yote ni kwa ya kheri. Mwaminifu wa kweli mambo yake yote anapata thawabu. Walaisa dhaka li ahadin illa lilmu'min, na hiyo jambo haiwezekanaki kwa yoyote mpaka tuko mwaminifu. Kisha akasema hivi, in asabathu sarrau shakaru. Allahu akbar. Mwaminifu wa kweli anakuwaka akipata kheri, akijibiwa dua yake, wakimpa zawadi, shakar, anashukuru, fakana khairan lahu, hiyo kushukuru ni kheri kwake, anapata pia thawabu kwanza 10. Kisha Mungu ameahidia la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitamzidishia. Sekre ya kuzidishiwa, ukipenda uzidishiwe mali, kila kitu ukipenda uzidishiwe, kuwa na mshukuru Allah utazidishiwa. Mtume akaendelea, wa in asabathu dharra'u sabar, mwaminifu wa kweli anakuwaka ikumpata mitihani, majaribu, mabalaa, sabar, anatumiaka subira kwanza, fakana khairan lahu, hiyo subira yake inakuwa khairi kwake. Tena malipo ya subira Sheikh, hata nabii hata uraqibu malaika wa kumi ambao wanaandika mema hajuaki nombe la thawabu ambao ataandika kwa mtu ambaye anakuwa na subira. Allah amesema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika bila shaka wale ambao watakuwa na subira wanapataka malipo ambayo haina hesabu. Ukasema mile ni hesabu, ukasema tone ni hesabu, ukasema l'infini yote ni hesabu. Sasa huyu malaika hajua tena umri ataandika siku ya kiyama, ndio utaletewa hiyo thawabu ya subira ambayo ulikuwa unatumia, banatia katika mizani yako, balance yako deja una nani, unafahamu. Ndugu zangu katika imani, muda ambao utasubiri une minute, un jour, un mois, une année, Ukiwa na subira kwa mtihani fulani, malipo yake ni ya maajabu. Tuko wapi na hizi sifa ndugu zangu? Sisi waaminifu wa leo tuko wapi na hizi tabia? Tukipata kheri tunashukuru kweli? Tukipata mtihani tunakuwa na subira au tunakuwa tunahitaji mbio mbio? Ndugu zangu katika imani, katika hii dunia hii hakuna mwanadamu mwenyewe aliumboka tangu kuzalika mpaka kufa, yeye ni kheri tu, yeye ni raha tu. Huyu mwanadamu haiko. Hiyo maisha ni ya peponi na tuyafika huko. Peponi tu ukiingia ni raha milele tena. Lakini kwa duniani subiri mtihani tu. Na hakuna mwanadamu mwenyewe tangu kuzalika mpaka kufa yeye ni mtihani tu, ule haiko. Fa inna ma'al usri yusra. Allah amemaliza bila shaka, baada ya uzito pamoja na uzito huwa nini? Mepesi kuwa. Ukipata mtihani sana, jua kheri iko karibu. Inna ma'al usri yusra. Anakazia kwa kuturudishia, kwa kutuondoa mashaka. Bila shaka, mwisho na shaka, baada ya mazito kuwa mepesi iko karibu. Ndugu zangu katika imani, hii ilikuwa ni funzo ya kwanza. Na funzo ya pili kwa kumalizia katika hii kisa ketu, tunafunzwa kuwa ni haramu Muislamu kujiua. Ni haramu, ni dhambi kubwa Muislamu kujiua, hata kujiua kwa risasi au kwa kujinyonga au kwa kujitilia sumu ni haramu. Usipimake wavantire, hata vitu bibadilike aye, hata maisha hiyo nguvu aye, hata upate deception aye, hata kazi ulipopataka saa miliari isha aye, usipime kujiua. Kwa nini? Kujiua ni dhambi mbaya kuliko kuua. Narudishia tena, kujiua ni dhambi mbaya kuliko kuua. Bila kwa sababu kuwa kuua ni dhambi kubwa, tunakatazwa kuua. Ukipima kuua, ndugu zangu, subiri masambo wala Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kuua ni dhambi kubwa sana, pamoja na dhambi kubwa, lakini kujiua ni dhambi kubwa zaidi kuliko kuua. Kujiua ni mbaya zaidi kuliko kuua. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiua wewe ndio utatubu, Allah atakusamehe. Lakini ukijiua uisha kufa, utatubu tena? Haitawezekana. Usipime kujiua ndugu zangu, kwa yote ambayo itakufikia katika maisha yako. Kuwa na subira, Allah yuko pamoja na wewe. Kuwa na subira. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Nafa'ani Allahu wa iyyakum bihadhihi al-khutbah wa aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin wa khati'ah fastaghfiruhu innahu kana lil awwabin ghafura. Alhamdulillah hamdan hamda wa shukru lillah shukran shukra. Ndugu zangu katika imani, baada tena kumshukuru Allah na kutamka shahada mbili na kustaka ziada rehma na amani zimwendee Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falyuballigh shahida minkum al-ghaib, aliyebahatika kusalia katika msikiti wetu huu Masjid Centreville, Masjid Wawa, afikizie ndugu yake mwenye kusalia hapa kuwa hutuba yetu leo tumeambiwa kisa cha mcha Mungu. Unamsumulia kisha unamwambia tumetolewa funzo mbili tu ndani. Funzo ya kwanza, kila mwanadamu ameumbwa na mitihani yake. Kila Muislamu ameumbiwa mitihani yake. Unapoona mtihani na kufuata, ujue Mungu amekukadiria hayo. Hautakufa bila kupata mtihani, inabidi kuwa na subra. Funzo ya pili unamwambia ni haramu Muislamu kujiua kwa aina yote hiyo, hata kwa mambo hiyo vibaya, hata kama mwanamke akukatale, mwanaume akukatale, usijaribu kujiua juu ya hiyo. Ndugu zangu, namalizia khutba yangu. Admettons que parmi nous kuko watu ambao wako na mitihani. Tuseme sisi wote tuko na mitihani, hakuna mwanadamu anakosa mtihani. Qu'est-ce qu'il faut faire ili mtihani kuondokee? Qu'est-ce qu'il faut faire ili majaribu Mwenyezi Mungu akuondolee? Kuna wengine Uislamu ndugu zangu, akipata mtihani basi ndio stress inapita na kichwa, anakuwa anakunywa pombe saa yote, anakuwa anavuta bangi, tumbako, anakuwa na uzinifu, sala asali tena maki, anaishiwa juu ya mtihani. Sivyo, ukafanya hivyo ndio mtihani itazidi na utapata dhambi haitaondolewa. Uislamu nini? Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu wametuambia tufanye unapopata mtihani. Mambo mane haya ni zawadi kwenu. Ukapenda mtihani wako Allah akuondolee, zidisha mambo mane. Jambo la kwanza asubra, kuwa na subira kwanza. C'est pas pour rien Mungu amesema inna Allah ma'a Sabirin. Amehakikisha, ametoa shaka, bila shaka Mwenyezi Mungu pamoja walikuwa na subra. Allah yuko pamoja na wenye kuwa na subra. Haiko puria, Mungu amesema hivyo. As-sabru miftahul khair. Subira ndugu zangu ndio funguo ya kila khairi. Muislamu kuwa na subira kwanza, hapana kuwa mwepesi kupata mtihani unaritaji. Kupata mtihani chumba maombi, kupata mtihani unafanya shirki. La, hapana hivyo, kuwa na subira kwanza. Kisha jambo la pili ukifanya itakusaidia wasala, jitahidi kuwa na sali. Usiache sala juu ya mtihani. Zidisha, ndio wakati wa kusali hiyo. Sala tano, sala za usiku, sala za sunna ndio wakati wake. Zidisha sala ndugu zangu. Jambo la tatu ad-dua, zidisha kuomba dua. Ya Rabbi, mimi ni dhaifu sana, sina imani yoyote Mwenyezi Mungu. Hii mtihani ikiendelea tafika kunitaji Mwenyezi Mungu, niondolee mtihani ya Rabbi, na machozi na kutoka, wallahi Mungu atakuondolea. Na jambo la nne, zidisha sana istighfara wa tauba. Zidisha istighfara na tauba, muombe Mungu msamaha. Kuna mitihani mingine inatupitia, si wenyewe Mungu alituandikia, ni biashara pekee tunasababisha. Kuna mtihani mwingine ambao inakufuata inatupataka, ni yenyewe si pekee tunasababisha. Kuna aina mbili ya mtihani. Kuna mtihani ambao Allah amekukadiriaka na mtihani ambao wewe peke ndio uko ala base, uko ala cause. Mtihani ambao Allah amekuandikia ni kutokea tu brisk hivi, ulikuwa ujue baada kufunga, baada kufukuza kwa kazi, mke anaenda, mume anakuacha bila kosa yote. Hiyo ni qadar kutoka kwa Allah. Na mtihani ambao unajitakia, for example, kuiba ni haramu. Uenda kuiba kule ukakata mkono, ndio useme ah, hii ni mtihani Mungu aliandikia kama nikata mkono. La, ile wewe peke ndio unajitakia. Kwa hivyo tukazidisha tauba na istighfara kila mara, huenda kupitia zile madhambi ambayo tunafanya, ndio Allah anatupatia mtihani, Mwenyezi Mungu atakuwa anatuondolea. Kwa hivyo ndugu zangu, hizi mambo mane tuhifadhi vizuri: subra, swala, dua na kuzidisha istighfara na tauba. Tukafanya hivyo, wallahi mwezi yaitenea Mungu atatuondolea mtihani. Thumma alamu ikhwata al-iman anna Allah amarakum bi amrin karim ibtadaha fihi bi nafsihi faqala azza min qa'il inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad adada khalqika wa rida nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatik kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad adada khalqika wa rida nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatik kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warada Allahumma anil khulafa'ir rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali وعن السائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان ويقين إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذه مدينتنا آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر، ونعوذ بك من كل شر، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.